Habari za muda huu mtazamaji wa IBN TV Africa na wewe msikilizaji wa 105.3 Radio Maarifa pale Tanga, na pia msikilizaji wa 101.9 Maarifa FM pale Mwanza. Tukukaribishe katika kipindi hiki cha Kijana na Jamii, ambapo utakuwa nami Mujahid Rashidi katika kipindi hiki, na wageni zangu nitawapa nafasi hivi punde waweze kujitambulisha ili uweze kutambua uwepo wao. Lakini kwa kudokeza ni kwamba mtazamaji, kipindi kitakuwa kinahusiana na masuala ya Sido. Ni wageni kutoka Sido ambao watajitambulisha kwa majina, lakini pia watatuambia wao ni nani pale Sido. Tunakusihi uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibuni wageni zangu.
Asante.
Naam.
Asante sana.
Ni mara yenu ya kwanza kututembelea IBN TV Africa, lakini sisi tumekuwa wenyeji sana kule Sido, tumekuwa tukija mara kwa mara, ila hatukuweza kupata nafasi ya kukutana na nyinyi. Kwa hivyo kabla hatujaanza na kutambulisha pia mada yetu, ningependa pia mtazamaji wangu na msikilizaji wangu pia aweze kufahamu ujio wenu, lakini na hasa aweze kuwafahamu kwamba nyinyi ni nani, lakini pia mmetoka wapi, japo nimedokeza kwamba mmetokea Sido. Labda ladies first wanasema, eti tumwanze dada.
Ndiyo, ni sawa.
Dada, karibu ujitambulishe.
Asante. Naitwa Elizabeth Mwasenga, ni afisa kutoka Sido, Sido Dar es Salaam. Nahusika na huduma za kifedha na ushauri wa kifedha.
Asante sana dada, nadhani tuko kwenye fedha sasa. Asante. Na kaka, naomba ujitambulishe pia kwa mtazamaji wangu na msikilizaji pia.
Asante ndugu mtangazaji, na kwa majina anaitwa Melkiado January, ni meneja mradi ambao unashughulika na vitu vinaitwa vinyolea asilia. Ni mradi ambao unashughulika na akina mama na vijana. Kwa hiyo leo nafikiri tuko sehemu sahihi kuangalia namna gani kijana anaweza akanufaika na zile vitu tunavyofanya kama huduma za shirika la kuhudumia viwanda vidogo Sido.
Ni kweli. Asante sana mtazamaji wa IBN TV Africa na wewe msikilizaji pia, mmefahamu ujio wa wageni wangu na tayari tumekushajua kwamba wageni zetu wametokea wapi na ni akina nani. Na leo tutazungumzia mada inayosema mchango wa taasisi ya Sido katika kuinua uchumi wa kijana. Kama ambavyo mnaona maafisa wetu ni vijana, kwa hivyo wana nafasi kubwa sana kukaa kwa niaba ya kijana. Kama ambavyo nimetoka kumfahamisha mtazamaji wetu kwamba mada yetu ya leo mezani itakuwa ni mchango wa taasisi ya Sido. Nyinyi kama Sido mnatoa mchango gani hasa katika upande wa kiuchumi kuinua uchumi wa kijana? Kwa hivyo hii ndio itakuwa mada yetu, lakini kabla tujaingia moja kwa moja kwenye mada yetu, si vibaya tungeweza kuijua Sido japo kwa dakika chache. Sido ni nini? Manake tunajua Sido, inawezekana Sido ni kifupi, kuna kirefu chake, lakini inahusika na nini hatujui tulio wengi. Basi sijui ni nani nafasi hii anaweza kuanza nayo ili mtazamaji wangu aweze kufahamu Sido vizuri.
Asante ndugu mtangazaji. Sido ni shirika la kuhudumia viwanda vidogo. Kirefu chake ni Small Industries Development Organization. Zile herufi nne za mwanzo ndizo zinatengeneza neno Sido.
Naam.
Lakini kwa Kiswahili tunaita ni shirika la kuhudumia viwanda vidogo na sio viwanda vidogo vidogo.
Ndio.
Yes. Shirika hili ni shirika ambalo liko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ni shirika la umma. Lilianza tangu mwaka 1973 na lilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 28. Ni shirika ambalo linapatikana mikoa yote Tanzania bara. Kwenye hii mikoa yote ya Tanzania bara tuna ofisi zinazoshughulika na kutoa huduma mbalimbali za shirika ambazo tunazo huduma kuu nne. Shirika limepewa mamlaka ya kufanyia kazi huduma kuu nne, ambayo huduma ya kwanza ni uendelezaji wa teknolojia. Huduma ya pili ni mafunzo na ushauri wa kibiashara. Tunasema mafunzo na huduma za ugani. Ugani ni ushauri wa kibiashara, lakini ushauri unaofanyika pale ambapo biashara inakofanyikia. Na huduma ya tatu ni masoko na taarifa, kwa maana ya taarifa mbalimbali za kimasoko na shughuli mbalimbali zinazowezesha masoko ya bidhaa ziweze kufanyika. Huduma ya nne Ni huduma za kifedha kwa maana ya mikopo, ambapo leo tumefuatana na mtaalamu wa fedha hapa, atatusaidia vizuri tufahamu huduma hizo ni zipi.
Ndio. Naam.
Labda tu kwa kuliweka vizuri, huduma hizi tutazieleza kwa kifupi.
Naam.
Tunaposema huduma za teknolojia, tunazo huduma mbalimbali zinazopatikana kule, kwa maana kwamba tuna programu za mbalimbali zinazowezesha upatikanaji na utolewaji wa teknolojia mbalimbali. Tunayo program tunayoita incubation program, kwa Kiswahili inaitwa kitamizi. Ni programu ambayo inalelea mawazo bunifu ya kiteknolojia kuanzia kwenye wazo mpaka kufanya ile wazo kuwa biashara. Programu hii tunaiendesha pale, inafanyika kwenye ofisi zetu za mikoa, na lengo lake ni kupata yale mawazo bunifu mbalimbali yaliyoko mtaani ambayo yamekosa sehemu sahihi ya kufanyia kazi. Kwa hiyo wanakuja pale, wana apply namna nzuri ya wana apply namna ya kuingia kwenye program. Tunawasikiliza, kuna komiti maalum kwa ajili ya kuwasikiliza na kupata yale maandiko yao. Ikionekana ni wazo zuri, wazo ambalo ni la kibunifu, basi mtu huyu atapata nafasi ya kuingia kwenye programu, atakaa kwa muda wa miaka 3 na taratibu zote zitafuatwa kwa namna ambayo zitamwezesha lile wazo kutoka kwenye wazo kwa biashara. Lakini kwenye teknolojia pia tunayo kazi nyingine ya kutafuta teknolojia mbalimbali ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza viwanda. Pale Mtanzania au mjasiriamali au mwanakiwanda anapotaka kuanzisha kiwanda chake au anataka kukiendeleza kilichopo, anahitaji teknolojia fulani, basi anafika kwetu, tunaangalia, anaangalia kwenye database yetu na kwenye uwezo wetu wa kazi. Kama hiyo teknolojia ipo, tunampatia kama iko ndani ya shirika. Kama haiko ndani ya shirika, tunawashirikiana naye namna ya kuipata nje ya shirika. Kama hata ndani ya Tanzania haipatikani, tunawashirikiana naye namna ya kuipata kutoka nje ya Tanzania. Tunaita technology sourcing and transfer, namna ya kuipata na kuweza kumfikishia yule. Lakini pia tunavyo vituo vya kubuni teknolojia mbalimbali na vita TDC, Technology Development Center. Vituo hivi tuna mainjinia kule, wahandisi wako kule, wanabuni mashine mbalimbali, wanaangalia mahitaji ya soko, mahitaji ya wanaotaka kuanzisha viwanda, mahitaji ya viwanda vyenyewe. Wanakaa wanabuni zile teknolojia, kwa maana wanabuni zile mashine. Ikishakuwa teknolojia ambayo iko approved, imekamilika na imepitishwa vizuri, basi tunasema ni kutransfer, tunaiweka kwa jamii, tunaiweka kwa watumiaji. Watumiaji wanaweza kununua kutoka kwenye zile taasisi, kwenye zile center zetu za teknolojia, lakini pia wanaohitaji kujifunza zile teknolojia ili wakazifanye kuwa biashara, wanafika pale kwa ajili ya kufundishwa. Tuseme unataka kutengeneza, labda kuna mashine ya kutengeneza peanut butter au siagi ya karanga, basi mashine special, basi taasisi ile, kituo kile cha teknolojia kinabuni ile mashine, lakini sasa wewe unataka kuifanya ile kwa biashara yako, unafika pale unaelekezwa namna ya kuitengeneza. Wewe sasa unaenda kule unafanya ukishaelewa, unaenda unaanzisha kampuni yako kwa ajili ya kutengeneza zile mashine, unauza, unapata pesa nzuri, unalipa kodi, alafu basi unaweza zingine zinabaki kwako. Na sisi kama nilivyotangulia kusema ni shirika la kuhudumia viwanda, tunatoa huduma.
Ndio.
Kwa hiyo tunawawezesha waweze kupata teknolojia, waweze kupata biashara, waweze kuanzisha biashara. Lengo letu ni kwamba biashara yao ikue, waweze kukua kibiashara, walipe kodi na wao wenyewe waweze kupata uwezo wa kifedha wa kufanya biashara kukua na kuweza kufikia, kutekeleza, kufanikisha mahitaji yao ya kawaida. Kwa hiyo kwa upande wa teknolojia nafikiri nimeliweka vizuri, nimeeleweka, lakini zaidi ya yote wakifika kwenye workshop zetu anaweza akaelewa vizuri.
Ndio. Bila shaka. Ndio.
Ya pili ni mafunzo na huduma za ushauri wa kibiashara. Tunayo mafunzo ya aina mbalimbali.
Ndio.
Tuna mafunzo ya teknolojia, tunaita technical training, lakini tuna mafunzo ya kibiashara, tunaita entrepreneurship and business management trainings. Mafunzo haya yako ni aina mbalimbali. Kwenye hizi aina zote mbili za kutajia sasa yanapatikana mafunzo tofauti tofauti tofauti. Kwa mfano tunao mafunzo ya ujasiriamali na uanzishwaji wa biashara. Tunayo mafunzo ya ujasiriamali kwenye kuendeleza biashara. Yote haya ni mafunzo ya kibiashara. Na tunao mafunzo ya usimamizi wa biashara, business management training. Tunao mafunzo ya masoko, marketing management trainings. Lakini zaidi ya hapo tunao mafunzo ya kiufundi ambayo ni mafunzo kama vile ya kutengeneza ya usindikaji wa vyakula, kutengeneza mikate, keki, juisi, wine, mango pickles, kuprocess ya asali na vitu kama hivyo. Usindikaji wa vyakula. Lakini tunao mafunzo ya kutengeneza bidhaa za kemikali na bidhaa za usafi kama sabuni, tiles cleaners, na zile bidhaa zote za usafi, kama sabuni za maji, sabuni za vipande, mafunzo kama hayo. Lakini pia tunayo mafunzo yale ya kutengeneza vitu kama batiki, tuna mafunzo ya kutengeneza mishumaa, kutengeneza bidhaa za shanga, na mafunzo ya kutengeneza bidhaa, tunazo bidhaa za vinyolea asilia, kutengeneza table mats, kutengeneza viti vile vya garden vya kiasili vile kama unavyoona mahotelini au kwenye studio mbalimbali, naona pia wanatumia hizo.
Mm. Ndio. Naam.
Kwa hiyo tuna mafunzo kama hayo na tuna kituo maalum kwa ajili ya kutoa haya mafunzo, tunakiita cha TPC, Training Camp Production Center. Ni kituo ambacho ukifika unajifunza namna ya kutengeneza hizo bidhaa kwa vitendo.
Mm.
Kwa hiyo kwenye upande wa mafunzo kwa kweli tuko vizuri na ni kazi yetu ya msingi.
Ndio.
Kwa unaweza ukaangalia sasa, kazi ya kwanza ilikuwa ni teknolojia. Lakini kazi ya pili sasa ni teknolojia ipo.
Mm. Upande wa mafunzo, naam.
Sasa mtu atumie vipi ile teknolojia?
Kweli. Mm.
Tunakwenda kwenye mafunzo. Sasa tunamaliza mafunzo, tayari mtu huyu ameshakaa vizuri, anajua cha kufanya.
Mm.
Anaenda kuzalisha. Akishazalisha tunaenda kwenye huduma namba 3. Huduma namba 3 ni masoko na taarifa.
Masoko. Mm.
Kwa hiyo tunamsaidia sasa huyu aliyeweza kupata teknolojia na mafunzo yale na akaanza biashara. Sasa auze wapi? Kwa hiyo tunampa mbinu mbalimbali za kuingia sokoni, lakini pia tunampa mafunzo mbalimbali ya masoko, lakini pia tunampa nyenzo za kibiashara na kimasoko. Kama ni mtu anahitaji TBS, basi ili uweze kuingia sokoni lazima uwe na viwango.
Mm.
Basi tunayo hiyo mandate pia ya kuweza kumrecommend au kumwelekeza mtu sehemu sahihi ya kupata kwa namna kupata TBS. Na kwa sasa hivi habari njema ni kwamba serikali imeweka utaratibu wa kumsaidia mjasiriamali mdogo na wakati kupata TBS ili aweze kuingia sokoni. Na hiyo inafanyika tu kwa kupitia SIDO kwenda TBS. Kwa hiyo mjasiriamali au mwanakiwanda ambaye ametaka kuanzisha kiwanda chake, anataka kupata alama ya ubora, akipita SIDO anapata mafunzo sahihi, alafu sisi akianza kile kiwanda tunakitembelea, tunakiangalia kimekaa vizuri, kama kina changamoto tunamshauri cha kufanya, kama kimekaa vizuri basi tunamwandikia barua ya kwenda SIDO.
Mm.
Kwa ile barua tu tunayomwandikia kutoka SIDO, basi inamuondolea gharama zote. Kule TBS anapewa ile TBS kwa gharama za serikali. Wengi huwa wanapenda kusema ni bure, lakini hakuna kitu cha bure.
Hamna kitu cha bure.
Serikali imelipa kwa niaba yao.
Ni kweli.
Tunasema serikali ya viwanda.
Naam.
Yes, serikali ya Tanzania imefanya hilo makusudi ili kuweza kuwapa access ya kuingia sokoni, kwa sababu bila viwango sokoni huwezi kukaa vizuri. Lakini pia kuna habari ya kupata alama za kuweza kuwa certified na mamlaka za chakula na dawa, kama ni watu wa chakula na dawa, hilo pia tunalifanya.
Mm.
Tunamwelekeza namna nzuri ya kufanya ili aweze qualify, lakini pia tunamwandikia barua kumtambulisha kule. Lakini zaidi ya hapo pia kuna kuweza kupata alama, kupata leseni za biashara. Hilo pia tunalifanya. Tunahakikisha kwanza kile kiwanda kipo, tunamwandikia barua, tunamtambulisha manispaa au wizara husika ili aweze kupata, au mamlaka husika anayotakiwa kumpatia ile leseni. Na hiyo ni attachment. Kwa hiyo kwa mjasiriamali kupita kwetu ni sehemu sahihi kabisa. Tunamwalika sana aweze kupita hilo. Lakini zaidi ya hapo, huduma ya nne ni huduma ya fedha, ambayo leo tumeambatana na mtaalamu wa fedha ambaye anaweza akalisemea hilo vizuri.
Naam. Mm. Muhusika rasmi.
Nimkaribishe basi alisemea hilo na tuambie tuna zile fursa zilizoko kule kwenye idara ya fedha.
Naam, asante.
Karibu.
Na kabla pengine hajapokea ukaribisho wake, naomba kwanza nikushukuru sana na kwa haya maelezo ambayo umeweza kuyatoa ya kina, na bila shaka moja kwa moja nimeona kwamba kwa hizi fursa ambazo umeweza kuziorodhesha hapo, kama kijana atakuwa hajaweza kuzifuatilia, basi atakuwa huyo hayuko katika ulimwengu huu wa kasi ya viwanda na biashara, kwa sababu tumeona kwamba opportunity ambazo umezitaja ni nyingi, na si tu kwamba unamfundisha, lakini pia mnakwenda kusimamia swala zima, kama ni teknolojia anataka kuanzisha kitu fulani, okay, mashine hii utafanya hivi, utafanya, unamfundisha, lakini baadaye pia mnamwelekeza soko liko wapi.
Yeah. Asante.
Kwa hivyo ni nafasi nzuri ambayo kwa namna moja au nyingine kijana bila shaka hawezi kuwa mbali na SIDO. Na kama ambavyo sasa umesema kwamba upande wa huduma za kifedha, nadhani huko ndiko muhimu nako, kwa sababu wengi wanasema mitaji bwana, shida mitaji. Nina idea mzuri, lakini idea bila fedha itafanyaje kazi? Pengine nyinyi sasa kama SIDO, kama ambavyo kipengele hiki cha mwisho Moja katika kazi kuu nne ambazo SIDO mnashughulika nazo, Mr. Melkiado amezungumza zile tatu za mwanzo ambazo ni namna ya kubuni teknolojia, lakini mafunzo pamoja na masoko. Sasa upande wa kifedha, na wewe ndio hasa muhusika upande huo, na watu au hasa vijana wamekuwa wakilalamika mikopo inakuwa ni shida, kumbe muhusika upo hapa leo. Hebu funguka basi vijana hawa wasiwe na shida tena ya mikopo.
Asante.
Naam.
Kazi ya nne ya shirika ambayo pia ni ya muhimu sana ni huduma za kifedha.
Ndio.
Ndani ya huduma hizi tunatoa ushauri wa fedha kwamba mteja anapokuja mjasiriamali, kuna huduma za kifedha ambazo tunampatia ushauri kwamba fanya hichi, biashara yako, hesabu na kila kitu kama hivyo. Pia tunatoa huduma za mikopo midogo kwa wajasiriamali ambayo yenye masharti nafuu, kwamba mjasiriamali wengine ambao hawawezi wenyewe kwenda kwenye taasisi za fedha kama benki, tuna mifuko maalum ambayo ni mifuko ya serikali ilianzishwa ambayo tunaisimamia.
Mm.
Kuna mfuko wa wafanyabiashara na wengine wazalishaji. Ninaposema wazalishaji maana yake ambaye anaongeza thamani kwenye kitu, kwamba akinunui, kwa mfano anauza, ni mkulima analima nyanya, akipaki na kuuza, anakuwa ameongeza thamani.
Mm.
Inakuwa ni wanaotengeneza karanga kama tunavyofundisha kutengeneza peanut butter kwenye mafunzo yetu, hao ni wazalishaji. Kwa hiyo tuna mifuko maalum kwa ajili ya wazalishaji na pia tuna mifuko maalum kwa ajili ya wafanyabiashara. Pia tuna program ya tunasema ya Credit Guarantee Scheme, mfuko wa dhamana kwa ajili ya wajasiriamali. Mikopo yetu sisi ni midogo, kwa hiyo tukaona kubuni program ambayo inaweza ikasaidia wajasiriamali kuweza kupata mpaka milioni 50 kupitia mifuko hii.
Mm.
Programu hii tunafanya kwa kushirikiana na benki ya CRDB, ambapo wateja wetu wazuri ambao wanachakata mazao ya kilimo, food processors,
Mm.
ambao wana process mazao ya kilimo, mahindi, matunda, wanaweza wakaingia kwenye hii program na kupata hizo fedha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio.
Asante sana. Kwanza ni kushukuru kwa kuweza kutoa huo ufafanuzi, kwa sababu nilichogundua ni kwamba si tu katika upande wa mikopo, lakini inawezekana mimi nikawa na fedha nataka nianzishe biashara fulani au mradi fulani, nyie pia mnaweza mkatoa ushauri kwamba kutokana na kiasi hichi fanya hivi, fanya hivi na fanya hivi. Labda kwa upande wa mikopo ambayo mnatoa kwenye nyinyi kule SIDO, umesema kwamba ni ina masharti nafuu na inavyotokea bahati mbaya, kwa sababu nyie mnamdhamini mteja labda benki, mnamtambulisha benki, alafu kwa mfano ikitokea mteja ameshindwa kulipa kile kiwango ambacho alitakiwa kukirudisha, lile jukumu mnalibeba nyinyi kama SIDO au anabeba yeye mwenyewe yule ambaye amekopa?
Ndio. Ndio. Kwenye huu mfuko wa dhamana kwa wajasiriamali ilikuwa ni MOU.
Mm.
Tumefanya kabisa MOU na benki na kuna taratibu zimewekwa, kwa sababu sisi wajasiriamali wetu tunaowahudumia ni wale wadogo.
Okay. Mm.
Sasa akikua akifikia kiwango fulani ambapo tumebuni hii program ili aweze kupata hela zaidi, mkopo zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna masharti nafuu ambayo tumekubaliana na benki ambayo anaweza akafanya mteja.
Mm. Mm-hmm. Asante sana kaka, umemsikia dada alivyofunguka kuhusiana hilo, na bila shaka mtazamaji sasa ana fursa yeye kwamba nifanye nini, lakini mimi labda from nowhere, yani nimetoka nyumbani nimefika kwenu, nataka mkopo kwenu nyinyi SIDO, au naweza kupata au kuna vigezo ambavyo mnazingatia?
Ndio. Ndio. Kuna vigezo vipo nafuu, lakini sisi mteja akija, kwa sababu sisi sio benki, ni shirika na tunasimamia mifuko maalum ambayo imekuja na masharti yake.
Mm. Yeah, ndio. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutamshauri mteja kwamba aanzie kwanza kwa afisa biashara, aongee naye kuhusu hiyo biashara anayotaka kufanya.
Mm.
Baadaye mimi ni mtu wa mwisho kwangu kwa huduma za fedha, kwamba okay, umepata, umeambiwa fanya hivi, fanya mafunzo. Fanya kwanza mafunzo. Ukimaliza unakuja kwangu, nataka huduma hii ya kifedha. Nitamshauri kwa sababu tunafanya linking, tunafanya hii credit guarantee scheme na pia kuna mikopo ya ndani.
Mhm. Asante sana. Kaka Melkiado, nadhani umemsikia dada namna ambavyo amezungumza. Sisi tuna focus vijana, tunaangalia vijana, japo huduma zenu si tu kwa vijana, lakini wako ambao si vijana, ila tunajaribu kuangalia vijana kwa sababu ndo wimbi kubwa ambalo linahisi kwamba limekuwa limeachwa. Kwa hivyo ndio maana tunataka tuone nyinyi kama Sido mnafanya nini hasa katika kuwainua vijana kiuchumi. Na bila shaka tumeona kumbe mchango wenu ni mchango mkubwa sana. Pengine ni sisi vijana tu tunalala sasa, hatuchangamki na hizi fursa ambazo nyinyi mnazitoa, ikiwemo ni pamoja na mafunzo. Sijui chochote, naweza kujifundisha kusindika karanga, nikawa sasa mtaalamu wa kusindika karanga, nikaenda huko mkoani nikasindika karanga, nikawa naanza kupata fedha. Kwa hivyo tukirudi sasa brother kwako, wakati huo naona muda nao unatukimbiza sana, lakini bila shaka mtazamaji atakuwa ana hamu ya kutaka kujua mengi kutoka kwenu, ila tumfahamishe tu au tumpe tu habari kwamba kila ambacho atakuwa amekisikia leo sio tu labda mwisho wetu utakuwa ni leo, bali mimi pia nitawaomba radhi kwa usumbufu wa kuweza kuwaita tena ndani ya studio hizi ili muendelee kutoa elimu hii kwa vijana. Pengine baada ya vipindi hivi naamini ugeni utakuja mwingi sana pale Sido, kwamba asili kwa hatujui bwana kama mnafundisha vitu hivi, kumbe mnatoa mafunzo. Basi mkawa sasa eneo lenu la mafunzo likawa dogo, wanafunzi wakani wengi zaidi. Kwa upande wako kaka Mr. Melkiado, mimi nafahamu kwamba mnatoa huduma na upande wa utoaji huduma unakuwa na changamoto nyingi sana, na hasa mkiangalia kwamba mnatoa huduma kwa watu wa aina mbalimbali wakiwemo vijana. Bila shaka huko kutakuwa na changamoto. Pengine wakati huu nyinyi mnaendelea kutoa huduma zenu hizi za msingi kwa jamii, na hasa jamii hii ambayo inaishi katika upande wa viwanda, na ambapo sasa viwanda ndio inataka kuwa muhimili wa kiuchumi mkubwa sana. Unaweza labda ukatuambia changamoto gani ambazo unakumbana nazo na pengine kwa namna moja au nyingine ungependa zitatuliwe kwa namna gani?
Okay. Ni kushukuru ndugu mtangazaji. Na kwa kweli katika hali ya kawaida changamoto hazikosekani, ila kwa sisi wajasiriamali tunaamini changamoto ni fursa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nyingi tunaweza tukaziona katika muono wa changamoto, lakini inategemea tu anayezipokea anazionaje.
Mm.
Kwetu sisi changamoto ambayo tunaiona ni taarifa za kutosha. Yawezekana pia vijana wengi hawana taarifa za kutosha kuhusiana na ni kipi kinachopatikana. Sio wote, nasema ni wengi, kwa maana wale vijana ambao hawatujui bado, hilo ni swala la taarifa.
Ndio.
Ni inaweza kuwa changamoto, ndio maana labda wengine hawajaweza kufika. Ni habari ya swala la taarifa zaidi. Kwa namna ambayo tunaweza tukasema tunataka zitatuliwe ni kama tunaposhirikiana na IBN leo, kwamba tunafikia wengi zaidi, lakini pia na sisi tuna kazi kubwa ya kuweza kufanya zaidi, kuweza kufanya na media nyingine nyingi, lakini pia kwenye kuimprove visibility tu kwenye yale tunayofanya, basi tuweze kushare na media ya kutosha.
Ndio. Naam. Mm.
Lakini zaidi ya hapo, changamoto nyingine ni tunaiona kwa upande wa wateja wetu, kwa maana ya vijana kuitafuta. Unajua fursa unatakiwa uitafute.
Bila shaka.
Yes.
Mm.
Sasa mimi ninawapongeza sana wale ambao wanaitafuta, kwa maana kwamba tunaona flow sasa hivi imeanza kuwa kubwa, hasa kwa watu tunapozungumza habari ya Tanzania viwanda, Tanzania viwanda, ile mentality kidogo nafikiri ni imekaa vizuri, na nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa ideology yake ya hapa kazi tu na habari ya Tanzania ya viwanda, kuipeleka Tanzania kwenye uchumi wa kati kwa kupitia viwanda, hiyo imeamsha zaidi ari.
Mm.
Kwa naona wengi sio vijana tu, lakini na wengi pia wanajitokeza. Na tunapozungumza habari ya vijana leo, niseme kwa kweli kwa tunavyoangalia thinking na muono na fikra za vijana kwa sasa hivi, vijana sasa hivi wameamka, na huku tunakoelekea watu wa kipato cha kati, tunatarajia vijana wengi zaidi watakuwa wameingia pale.
Mm.
Kwanza wengi ni wasomi, na zaidi ya kuwa wasomi, kutokana na ile changamoto ya kutokuwa na ajira imewafanya waweze kufunguka.
Kwa hiyo tunasema ile changamoto imekuwa ni fursa kwa kuingia kwenye programu ya habari ya viwanda.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwamba hakuna ajira, lakini kwetu sisi imekuwa ni fursa kwa maana kwamba watu wanaanza kujitambua, wameweza kuona ule ukweli, habari ya ukweli, maisha ya kweli na maisha niseme ile the true life ni pale ambapo mtu anaweza kujitegemea, pale mtu anaweza akajifanyia maamuzi yake peke yake. Sasa kwa vijana kuweza kuingia kwenye uchumi wa viwanda, kwa maana kwamba kuweza kuanzisha, kufikiri namna ya kuanzisha biashara, kwetu sisi ni fursa kubwa kwamba tunapata watu wa kutuweza kushiriki kwenye ile kazi tuliyotumwa.
Ndio.
Tunapata wafuasi zaidi. Kwa hiyo hilo niseme kwa kweli imekuwa ni swala la taarifa, lakini taarifa naona sasa fursa tunayoiona kubwa ni kwamba vijana wengi wanatumia social medias, ni wanatumia hizi simu. Kwa kwetu hiyo ni fursa kwamba ilikuwa changamoto ilikuwa ni taarifa mwanzoni kwa sababu kulikuwa mawasiliano yalikuwa ni magumu, lakini kwa sasa hivi fursa ni kwamba vijana wengi wanatumia social medias, wanatumia simu hizi zenye WhatsApp, wenye Facebook, Instagram.
Mm.
Kupitia kule taarifa nyingi zinatolewa. Kuna online TVs nyingi sasa hivi zinazungumza habari za biashara.
Ndio. Mm.
Ya, kwa hiyo hilo kwa kweli halina shida. Lakini zaidi ya hapo tumeona kwamba kulikuwa na changamoto ya kutokuwepo na taasisi ya vijana ya kibiashara. Kama shirika tumechukua hatua. Sasa hivi tumewasapoti vijana wenyewe, wameanzisha taasisi inaitwa Tanzania Youth Chamber of Commerce. Ni taasisi ya kibiashara ya vijana. Imeanzishwa na vijana wenyewe na inaongozwa na vijana wenyewe. Na sisi kama shirika tumewasapoti na tumewapa eneo la kuanzia kama ofisi. Ofisi yao iko Sido Dar es Salaam, na sasa hivi wameanza kazi Februari hii. Wamekamilisha taratibu zao za online, wameshatengeneza website, wameshafanya registration, imekuwa registered December last year, mwaka jana. Kwa sasa wanaanza kazi rasmi Februari hii. Kwa hiyo tuliona hilo kama shirika kama changamoto kwa vijana, kwa sababu wengi walikuwa wanasema fine, ni kweli hizo huduma zenu mnazitoa na zinatolewa na taasisi zingine zinatoa.
Mm.
Na tunataka sisi kama vijana tufuate mahali ambapo tunasimama sisi kama vijana, tuseme habari zetu. Inawezekana tuna lugha zetu.
Ndio.
Wakuja kule kwenye zile sehemu zingine tukizungumza lugha yetu tunaelewana kwa haraka, lakini wazee wanaweza kaona tumezungumza tofauti.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama shirika tumeliona na hiyo taasisi imeanza na tumewahost pale.
Mm.
Kwa hiyo niwaalike tu vijana waweze kuja wajiunge kwenye hii taasisi. Wanaweza kuja moja kwa moja kwetu kupata hizi huduma, kwa sababu tunazitoa moja kwa moja kwa Watanzania wote, vijana wakiwa ni shareholders wakubwa, ni wadau wakubwa kwenye hili. Lakini pale ambapo basi wanahitaji habari za kuzungumza, habari za biashara kama vijana, basi wajiunge na hii taasisi. Ni taasisi ya kwao, inaitwa Tanzania Youth Chamber of Commerce. Basi kwa sababu vijana ni watu ambao wako vizuri kwenye social media, niwape website kabisa ya hii taasisi waweze kuingia.
Ndio. Bila shaka.
Kama kijana unanisikiliza au uko unachukua habari hii, basi ingia kwenye www.tycc.co.tz, www.tycc.co.tz. Hii ni website ya taasisi ya vijana, Tanzania Youth Chamber of Commerce. Kama zilivyo Chamber of Commerce zingine, basi na hii ni ya vijana, lakini uzuri ni kwamba imewezeshwa na Sido, na kwa kupitia taasisi hii basi tunaweza kuwahudumia vijana vizuri zaidi.
Na hii pia kwa vijana. Mm.
Mimi niwakaribishe sana vijana kwa kweli waje wachukue hizi fursa. Labda niseme tu mimi ni kijana na mwenzangu hapa ni kijana, na wewe naona bado ni kijana.
Naam. Ni kweli. Bado kijana.
Yes.
Ni kweli. Nami nadhani miongoni mwa waliokaribishwa, nami nimekaribishwa pia hapo.
Kabisa. Ya, niseme tu ni wakati wetu sasa kufanya hivi vitu.
Mm.
Kwa kweli taifa linatutegemea sisi kama vijana. Ni ukweli kwamba sisi ndo tunaweza kukimbia. Sisi ndo tuna mawazo, tunafikiria kisasa. Tunishaelewa kwamba dunia inataka nini. Tunahitaji teknolojia gani.
Naam.
Leo hii sisemi tofauti, lakini kwa mzee wa miaka 70 ukimwambia atumie WhatsApp unamtesa. Lakini sisi kwa kupitia WhatsApp, Facebook, Instagram, huko tunaweza tuka communicate, tuka search teknolojia tunazozitaka.
Mm.
Leo ukitaka kujua pale nguo inayotengenezwa pale Amerika inafananaje, unaweza ukaangalia tu kwenye mtandao. Basi tutumie fursa hiyo hiyo tunapoingia kwenye biashara, tutumie fursa hiyo kutafuta mawazo ya kibiashara. Inawezekana wazo liko zuri sana Amerika, liko zuri sana Asia, kule tayari hapa halijafika. Tumia teknolojia, liangalie, localize, anzisha sasa kampuni hapa. Lakini zaidi ya hapo tuna malighafi nyingi sana zinapotea. Tuna vitu vingi sana hapa.
Kwa hiyo tutumie fursa hii kuanzisha viwanda, tutumie fursa hii kuanzisha biashara, tutumie fursa hii tufanye biashara za huduma. Kijana umefanya business administration, umefanya economics, badilisha ile sasa iingie kwenye biashara. Badilisha ile iingie kwenye kiwanda. Inawezekana aliyeanzisha kiwanda anahitaji la kupata mshauri wa uchumi. Wewe sasa badilisha uchumi wako kuwa ni input kwenye kile kiwanda. Ya badilisha biashara yako uliyosoma kuwa ni input kwa aliyeanzisha kiwanda. Muelekeze namna ya kusajili biashara yake, muelekeze namna ya kupata vibali, muelekeze namna ya kupata teknolojia, lakini pia kuwa ni mkono wake wa pili.
Naam.
Kwa hiyo tubadilishe profession zetu, tubadilishe utaalamu wetu kuwa biashara, lakini tubadilishe nguvu zetu kuwa biashara, tubadilishe mawazo yetu kuwa biashara. Niwaambie tu vijana, ni wakati ni wetu, kazi ni ya kwetu, na tutajisikia wapweke na tutakosa kutokurudisha ile heshima tuliyopewa na wazazi wetu.
Naam. Kweli.
Tumepelekwa shule, tumepewa teknolojia, tumepewa nguvu na tumeaminiwa. Basi naomba tuonyeshe sasa kwamba tunaweza kwa kuanzisha biashara, kuendeleza biashara zetu, lakini waweze kufika Sido. Ili ni shirika ambalo linawezeshwa na serikali, ni shirika la serikali kwa ajili ya kuwezesha kuanzisha na kuendeleza viwanda vidogo na vya kati. Wafike, fursa zipo, miundombinu tunayo, kazi tumepewa, tunalipwa mshahara kwa ajili yao, waje watutumie.
Asante sana Mr. Melkiado kwa pia kutoa ushauri au wito kwa kijana ambaye kwa namna moja au nyingine bila shaka akikufuatilia vizuri na kuyafanyia kazi maneno yako, basi hatokuwa ni mwenye kujijutia. Lakini kutokana na muda nao umetukimbia sana, sitopenda pia dada yetu aondoke bila naye kutoa neno japo la sekunde kwa mtazamaji yule kijana ambaye pia anaendelea kufuatilia.
Asante.
Naam.
Kama kwenye huduma za fedha nilivyoelezea, tatizo vijana wengi wanajua tatizo kubwa sana linalowakabili ni upatikanaji wa fedha. Lakini mimi napenda kuambia, kutoa wito kwa vijana wafike kwenye ofisi zetu ambazo ziko kwenye mikoa yote ya Tanzania bara. Wajasiriamali wengi ambao wanafika pale, anasema kwamba nataka huduma hii ya fedha, nataka mkopo. Ukianza kuongea naye, ukianza kumwelekeza na kumfundisha, utajua anakuja, anafika kipindi anajua kwamba sio tatizo, tatizo lilikuwa sio mtaji. Tatizo ni mafunzo, tatizo ni teknolojia. Kwa hiyo ukiwa akijifungia amekaa peke yake bila kufika kwenye shirika la kumhudumia yeye kama kijana, hataweza kujua hivi vitu.
Na ataendelea kulaumu tu.
Ataendelea kulaumu.
Na hatutaki watu walaumu, watoke waone nini kinafanyika.
Hapana, ni kweli kabisa.
Asante sana dada Elizabeth kwa ushauri huo na wito kwa kijana hasa ambaye ndo tulikuwa tunamlenga siku ya leo. Mimi nitoe shukrani zangu kwa brother Melkiado Januari, lakini nitoe shukrani zangu kwa dada Elizabeth Mwasenga kutoka Sido. Lakini pia kama ambavyo nilitangulia awali kusema kwamba bado tuna mambo mengi ya kuzungumza na vijana, lakini pia tuna mambo mengi ya kuzungumza na jamii kiujumla. Brother, kuna mambo ambayo umeyaibua, mimi nina maswali mengi kutokana na mambo hayo, kutokana na huduma ambazo mnazitoa, msaada wa kifikra, wa kifedha kama ambavyo dada amezungumza. Naamini pia kutakuwa na maulizo mengi kwa watazamaji kwamba sasa sisi tukitaka kufanya hivi tufanyaje, tufanyaje, tufanyaje. Kwa hivyo bila shaka mwanzo wa kipindi hiki itakuwa ni mwendelezo wa vipindi vingine ambavyo tusimwache mtazamaji na kiu kwamba nitaka kujua hiki, nitaka kujua hiki. Inawezekana maswali yatakayojitokeza baada ya kipindi hiki yakijibiwa itakuwa ndio sasa chanzo cha vipindi vingine. Kwa hivyo nitawaomba siku nyingine mje ili muweze kuendelea kutoa elimu hii, lakini pia kuwatangazia wanajamii kwamba jamani, msihangaike huko, mbona mikopo tunayo huku mizuri tu, msilaumu tu, fedha fedha fedha, basi njoni tufanye kazi na sisi. Kwa hivyo Sido inawaalika wanajamii kuja kufanya kazi na nyinyi.
Kabisa.
Basi mimi nashukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi hapa tunapohitimisha kipindi chetu, japo muda wetu ulikuwa ni mchache, lakini naamini kwa haya ambayo mmeyatoa yatakuwa ni chanzo kizuri sana kwa yule kijana ambaye atakuwa ameamua kujipanga na kuweza kushirikiana na nyinyi. Nishukuru sana kwa hilo.
Asante sana, karibu sana Sido pia kwa kama kijana.
Naam, asante sana, shukrani.
Asante.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, kila chenye mwanzo hakikosi mwisho, na hapa tunahitimisha kipindi chetu hiki cha Kijana na Jamii, ambapo nilikuwa na wageni zangu hawa kutoka Sido kama ambavyo umeendelea kuwafuatilia. Ni fursa hiyo kwa wewe kijana kuweza kushirikiana na watu hawa wa Sido ili uweze kujikwamua kiuchumi. Bado tuna mengi sana ya kuzungumza na wewe, lakini usikate tamaa. Endelea kufuatilia vipindi vya IBN TV Africa, utaweza kupata mengi yaliyoandaliwa na wageni mbalimbali kutoka hapa studio. Na ulikuwa nami Mujahid Rashidi kwa niaba ya wageni zangu na kuaga kwa heri na asante.